Kumbe kuogeshwa ni raha. Ila huyu mgeni amenistua, nikajua labda ni mke wako. Mie mwenyewe nimekasirika kwa sababu amenikatisha utamu mie. Nitakuogesha siku nyingine, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Unanipa raha burudani mie. Haya we dada wa kazi, unafanya nini hapo na mume wangu? Unamchekesha chekesha tu hapo mume wangu. Hiyo ndo kazi iliyokuleta hapa. We kazi yako inaishia kule jikoni. Hapa sebleni uruhusiwi kukaa kabisa. Haya toka mara moja. Muache, sasa unataka hapa nyumbani mie ncheke na nani wakati nipo na huyu dada wa kazi tu hapa peke yake? We mwanaume, usiniletee stori ambazo hazieleweki. Mtoto wa kike huyu mrembo namna hii anakuchekeshaje we mume wangu? Na we dada, usinitolee macho tu hapo. Toka nenda jikoni, au unataka hadi nikulambe makofi? Umlambe makofi nani wewe? Acha kuntisha. Au unajua mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi. Kama unabisha, njoo jaribu kunipiga hata kofi moja ili nikuoneshe mimi ni nani. Kichwa tulia, mashetani yashaamka hivyo. Nimetafuna mizizi ya mpapai. We dada, nina hasira hapa kichwani, sijasahau asubuhi ulivyonijibu. Ninaweza nikakufanya kitu kibaya sasa hivi. Sasa kama wewe umetafuna mizizi ya mpapai, mimi nimekula majani ya mkorosho. Akili yangu imepinda vile vile. Ukinigusa tu utaona cha mtema kuni. Toba Mpemba, umeona hivi dharau ulizozipandikiza kwenye hiki kitoto? Huyu mtoto wa kike saizi ananijibu anavyotaka. Sasa tutaoneshana humu ndani ni nani mwanamke. Mke wangu, muda wa kulala huu, wewe umeuramba vizuri, unaenda wapi? Njoo tulale. Kwanza sitaki uniongeleshe mwanaume, wala sitaki stori na wewe. Mmenikera sana mchana. Mimi naenda zangu kwenye vigodoro. Rafiki zangu wamenialika, kuna kigodoro mtaa wa pili. Naenda huko, naenda kulala huko huko, narudi hapa kesho asubuhi. Hivi ni kweli wamwacha mumeo kitandani, wewe waenda kwenye kigodoro? Ni sahihi kweli hiyo? Haijalishi, ila nishakwambia mimi naenda kwenye kigodoro.
Nenda tu kwenye kigodoro, mimi nibaki hapa na dada wa kazi.
Mwana harusi, leo nimeamka vizuri, naenda kazini. Kwa kweli leo umependeza sana. Sawa, kazi njema. Wala sijapendeza sana, kawaida tu. Hizi nguo sikuzivaa muda mrefu, ndo maana zaonekana ni mpya. Weye ulivyonifuria na kuzipiga pasi, ndo leo nimezivaa. Sawa baba, na kesho pia nitakufulia nyingine na pia nitazinyoosha vizuri kabisa. Unanipa raha sana weye mtoto. Hapana, ni kawaida tu, unachelewa kazini baba. Bye bye, basi baadaye. We mtoto, tutakuwa tunagombana humu ndani kila siku, halafu nitachoka, nitakupeleka kwa bibi yako. Nimekwambia sitaki uwe na mahusiano, sitaki uanzishe mapenzi saizi wewe. Sawa baba, mimi nimekuelewa na pia nimeacha. Yule kijana anakudanganya tu, atakuchezesha wewe, alafu baadaye ushindwe kusoma. Hembu focus kwenye kusoma, achana naye yule, kwani atakupa nini yule? Sawa baba, mimi nakuahidi sitarudia tena, sitarudia tena kufanya ule ujinga. Ila ni kwa faida yako. Haya sawa, nenda shule. Vipi we dada, mwizi wa mpenzi wangu Alex? Yes, swadakta, nipo nimetulia. Vipi nikusaidie nini? We mwanamke, umenipokonya mume wangu, mpenzi wangu, kipenzi sharobaro Alex. Sio kwamba nimekaa kimya, hapana, na kutengenezea kibomu. Nataka nikuendee kwa mganga, nikuroge mpaka uone cha mtema kuni. Na vile siogopi kurogwa, we nenda tu, hata ukaroge angani, mimi siwezi kumwacha Alex. Jamani wapendwa, tunaitwa kwenye kikao, meneja kashafika. We dada hapo katikati, mbona unanitolea macho? Unataka kuniroga ili uwe wewe meneja nini? Alafu hiyo sura sio ngeni kwangu, kama tulishawahi kukutana.